Waumini wa kanisa la AIC wamekutana katika kanisa hilo huko Garissa kuadhimisha miaka miwili tangu kutokea kwa shambulizi lililosababisha vifo vya watu 20 na wengine kujeruhiwa. Viongozi wa kanisa hilo wakiomba amani kupatikana kwa taifa hili. Na kwingineko, katibu mkuu wa chama cha wanasheria nchini LSK katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa, Yona Korir, ameelezea wasiwasi kwa kuhusu uhaba wa maofisa wa mahakama, hasa majaji na mahakimu eneo hilo, huku akisema kuwa kuna uwezekano wa kukosekana kwa haki iwapo tatizo hilo halitashughulikiwa mara moja. Kuna majaji wawili tu kuwahudumia wananchi katika kanda ya North Rift.
Point.
Wakazi wa kaunti ya Meru ambao ni wakulima sasa wanataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wakulima walaghai wa kahawa ambao wanahudumu maeneo hayo, hivyo kuathiri ushirika wao vibaya. Gavana wa Meru Peter Munya amesema kuwa serikali yake imejitolea kukabiliana na wakulima hao walaghai ambao wanaathiri uchumi.
Your Excellency, sir.
Na hatimaye vita dhidi ya funza viliendelea katika mji wa Molo.
Mwalimu mkuu wa shule hii pia ni hapa.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Tumaini eneo hilo, msimamizi wa kundi la Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau ameitaka serikali kudumisha amani katika siku ya Sabasaba, huku akitoa wito kwa Wakenya kuendelea na shughuli zao za kawaida. Abdurrahman Abdullahi, Citizen Nipashe.
Bwana Kamau na timu yako ya Ahadi Kenya atakwambia.